Last time niishia na nyie stori ya jamaa moja anaitwa Kibenje na mpenzi wake ambaye ni mwalimu. Kama hujaona hiyo story, rudi kwenye posti zangu za nyuma utaziona. Lakini leo nataka kushare kidogo stori yangu mimi ilinikuta mwaka fulani hivi, nilipata binti kwenye chuo kimoja hivi cha afya. Last time nilisema walimu ni red flag ya kwanza. Red flag ya pili ni watu wanaosoma kwenye vyuo vya afya. Alinichanganya sana wa mtoto, na kuna video, I mean, kuna posti Twitter miaka hiyo nilishare. I hope unaweza ukaziona hapo juu. Anyway, nitarudi kwenye hiyo story yangu na binti wa chuo cha afya ambao alinichanganya. Kama unaikumbuka story na unajua iliishaje, utaniambia pia kwenye comment. Leo nataka nishare na nyie agency ambazo zinatoa kazi za translation. Kuna agency ambazo zinakupa kazi za translation maneno 1,000 unakula zako dola 20, dola 30, 40, 50, 100. Nimefanya sana hizo kazi nyingi, na hapa nitashare agencies tatu. Agency namba moja inaitwa We Localize. Ama jamaa nafikiri Ijumaa hii ambayo ilikuwa sikukuu walinipiga kazi moja ambayo inalipa dola ngapi? Inalipa dola 10 kwa saa ya Kiswahili. Walinitumia, nimefanya testi, nasubiri majibu yao ya testi. Website namba mbili wanaitwa Bayan Tech. Ama jamaa miaka na miaka wamekuwa wakinitumia hizi deals za kufanya translation na nini, wananitumia email. Website namba tatu wanaitwa Andova. Hawa pia ni agents ambao wanapost kazi nyingi sana za translation. By the way, ukiachana hizo agents tatu, kuna agents nyingine 100 na ambazo zinatoa kazi za translation. Na mimi kukurahisishia wewe kazi, nimetengeneza dokumenti moja ambayo ina agencies zote 100 ambazo zinatoa kazi za translation. In case unataka hiyo document, comment hapo niambie, "Bwana Digital, naitaka hiyo document," nitakupa. Story yangu na yule binti ambaye alikuwa anasoma chuo cha afya, washikaji zangu watanisaidia kumalizia hapa ambao wanaijua. Wakishindwa kuimalizia kwenye video inayofuata nitaielezea.